Ni maisha tu mamangu, kwa hiyo usijisikie vibaya. Ukijisikia vibaya hivyo na mimi unakuwa unanifanya nijisikie vibaya.
Basi mwanangu, nashukuru Mungu. Asante kwa kunifariji. Ngoja nikakuandalie chakula usije ukalala.
Ah mama, hata usijali. Leo nitaenda kusaidia mimi. Wewe pumzika tu. Unajua ni muda mrefu sikuwepo nchini. So naona kabisa mambo mengi yamenipita jamani.
Ni kweli. Lakini Fina, ulinikosea sana. Imagine kwamba wewe namba yangu ulikuwa nayo. Mimi sikuwa na namba yako kwa sababu nisingeelewa kwamba unatumia namba gani ukiwa huko. Lakini hata siku moja hujanipigia simu.
Yeah, ni kweli. Kipindi kile nilipoteza simu. So baadaye nilipokuja kupata simu, of course nilikutafuta sana. Kwa rafiki zako niliwauliza, rafiki zangu niliwauliza, lakini sikupata mafanikio yoyote. Kila mtu alikuwa na namba yako. I'm sorry for that.
Okay. Nimekuelewa, hamna shida. Maana nilijua pengine labda umepata mwanaume mwingine huko. Kanisahau.
Lakini naweza kusema kwamba haikuwa riziki. Hatukupangiwa tu tuwe pamoja. Nilikupenda. Naamini na wewe ulinipenda. Lakini mwisho wa siku tuheshimu tu ndoa yako kama ulivyosema.
Nashukuru sana kunielewa, kwa sababu sio wanawake wote wanauelewa kama wa kwako.
Lakini unajua bado na picha zako chumbani kwangu. Nazo zote. Hamna hata moja nilotupa.
Kweli?
Na yeah. Na hiyo inaonyesha jinsi gani nilikuwa nakufikiria. Nimeenda mbali, nimerudi. Lakini picha zako bado ninazo.
Yaani sijategemea kabisa kama bado unazo picha zangu. Lakini Fina, mimi nadhani hakuna haja ya wewe kukaa nazo hizo picha. Bora ungenirudishia tu, kwa sababu hazina tena faida kwako.
Unajua zile picha nitazitumia kunifariji mimi kwa kipindi hiki mpaka pale nitakapopata na mimi wa kwangu, nikijaliwa nitakurudishia. Sijali.
Fina, ni muda sasa sijakuona, lakini wakati umefika. Uko wapi kipenzi changu? Mungu alinikutanisha na wewe kipindi niko na mke. Ule haukuwa wakati sahihi. Huu ndio wakati sahihi. Mungu, ninakuomba ufanye njia unikutanishe tena na kipenzi changu Fina.
Mwanaume, nilikutunza siku zote ni kwa ajili ya mapenzi yangu kwako. Nilifanya hivi bila ya kujali kuwa utakuja kuwa mume wa mtu mwingine. Wema na upendo wako ulinisukuma kubaki na kumbukumbu ya picha zako chumbani kwangu. Lakini kila zama zina nyakati zake. Yatosha kusema nami muda wangu umefika. Ninategemea kupata mchumba wangu sasa na ninahitaji kuolewa. Naomba tu baraka zako, lakini pia ninapaswa kukutoa maishani mwangu. Kwa sasa sina pa kukuweka. Pole kama utapata na maumivu huko uliko, lakini napaswa kufanya ninachokifanya.
Nakupenda sana na asante kwa kunilinda.
Mimi kiukweli sina hata radhi na wewe tangu siku ile umepewa talaka.
Naomba unisamehe mama, kama kosa nishafanya mama, naomba unisamehe mama yangu.
Sinisha kusamehe. Hapo kwangu umefuata nini?
Mama, ndugu wote wamenitenga, ndugu wote wamenikataa mama yangu. Wewe ndo mama yangu, sina pa kwenda mimi.
Ndugu zangu hawakutaki kwa ujinga uliofanya. Na sio ndugu tu, hata ndugu wa upande wa baba yako pia hawataki kukuona.
Mama, basi naomba nikae hapa kwa muda, siku chache tu nitaondoka. Kuna sehemu nimeomba kazi, nikipata tu nitaondoka mama.
Mimi hapa kwangu sikutaki. Kwanza sina chumba cha kukuweka. Nyumba yangu inatufaa mimi na mume wangu. Tutakuweka wapi? Wewe umezoea maisha ya kuzurura zurura.
Mama,
Hey. Leo ndo unaniona mimi mama yako. Nilipokuwa nakushauri uinusuru ndoa yako, ulinikana na ukasema mimi si mama yako. Sasa huo mama umeanzia wapi mimi na wewe?
nakuomba mama.
Hey. Tena naomba uondoke. Naomba uondoke na watakutumia mpaka ujute kuzaliwa.
No, Fina, usilie, tutaongea sawa?
Kumbe unafahamiana na Fina?
Ndiyo shangazi, tena ni muda mrefu sana. Wewe mtu wa wapi?
We niambie umejuana naye toka lini?
Karibu sana Fina, hapa ni nyumbani kwangu. Tena jana tu nilikuwa nakufikiria sana usiku.
Hebu niambie kwanza, ni muda gani mmejuana?
Muda mrefu sana shangazi. Sijui umemtoa wapi wewe.
Mimi na mama yake mara nyingi tunakutana kwenye masuala yetu ya vikoba. Hata hivyo leo nimemleta tu kumtambulisha kwako.
Basi nimefurahi sana anti, kwa sababu mimi na Fina tulikuwa ni marafiki muda mrefu sana uliopita, na tulikuwa na mipango mizuri sana ya kuoana, lakini baadaye tukapotezana. Baada ya kupotezana, baada ya muda mrefu tena tukaonana, lakini nilipoonana tena na Fina nilikuwa tayari nimeshaoa.
Mimi na njaa bwana. Kwa jikoni vipi, kuna chakula?
Ah, karibu anti, kule ni kwako.
Asante.
Fina, umeolewa?
Hapana, ila na mchumba japo sijamuona.
Basi mimi naomba hebu usiolewe. Unajua mimi na yule mke wangu tulishaachana, hivyo nakuomba sana nafasi hiyo nipatie mimi.
Mwaki, namheshimu sana mama pamoja na anti. Wote kwa pamoja walinitafutia mchumba na ndio leo nilikuwa naenda kumuona.
Okay, wewe nenda kamuone, lakini mimi nikuombe kitu kimoja. Tengeneza mazingira ya ugumu kidogo, sawa? Unaweza ukamwambia tu anti pamoja na mama kwamba nimemuona lakini sijaridhika, yani sio aina ya chaguo langu nalohitaji, sawa? Alafu baada ya hapo naomba nafasi hiyo nipatie mimi. Nakupenda sana. Utatumia kinywaji gani?
Chochote tu.
Okay, ngoja nikuchukulie.
Yaani mimi mwenyewe nimeshangazwa na hilo. Kumbe wanajuana muda mrefu sana. Wewe, hapa ninavyokuelezea nipo jikoni. Nimewacha waongee, wamalizane. Yaani jambo letu limekuwa jepesi. Ah, sasa wewe niache. Nikishamalizana na hapa nitakuja kukupa ubuyu wote. Baadaye bwana, usi baadaye kidogo.
Niambie anti yangu, hivi unampeleka wapi huyu Fina wangu?
Nampeleka wapi? Si unaona niko naye hapa kwako?
Maana mimi ameniambia kwamba wewe pamoja na mama yake, yani nimemtafutia mchumba na kwamba mnampeleka ili aende akaonane na huyo mchumba wake. Ni kweli?
Ni kweli. Wala hajakosea. Lakini mchumba mwenyewe ndo wewe. Kwa sababu mwanangu, nimekuona toka umeachana na mke wako huna amani. Kwa hiyo nikaona kabisa uko mpweke, huna furaha, una stress, nikaona nikutafutie mtu. Kwa hiyo yule binti unayemuona ndo nimeona kabisa anakufaa. Na kitu kingine ambacho hukijui ni kwamba huyo binti unayemuona hapo, kule mtaani kwao kote kila mtu anamsifia ni mtoto mwenye adabu, mwenye utii. Kwa hiyo hicho tu ndo kilinifanya nimpende, nione kabisa atakufaa wewe mwanangu. Au unasemaje?
Ah. Yaani anti umeufurahisha sana moyo wangu. Huwezi amini. Ni kweli Fina anafahamiana naye muda mrefu sana. Lakini tokea